Maulidi ni bid'a in capital letters. Unaelewa? Basi kush mtahena. Ama uona utakasirika makhurafi, khallum yatafajjarun. Lakini hii si haki, ni batil. Oh, watasema humpendi mtume, waseme mpaka wachoke, kisha tusimame mimi na yeye kimya hivi. Kisha aitwe mtu aseme hebu mjaji huu na huu, nani ampenda mtume? Akiangaliwa amesunza ndevu zote, ameketi kama azoma, ile masharubu ameanywa kama yuazoma hivi ama yupoza uji. Akiangaliwa chini huko buruta, kama ni kanzu yake ya buruta chini, abeba taka. Yani ovyo kabisa, mtu hafanani kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wamwambia mwenzake wewe mpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya adabu bwana. Vitendo wenyewe vyaonyesha wazi kwa wewe muongo. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ungelikuwa ni mkweli wewe katika madai yako, ungemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo wafanye istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafanye istihza na wale wanaofuata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wamnyoshe kidole, hampendi, kisa na maana apinga maulidi. Kwa nyinyi mwafikiria mtatushinda kwa fikra hizo zenu? Wasema vita vya fikra, waita nini ile? Nasahau jina lake, al-ghazwu al-fikri. Ha? Vita vya kifikra. Wajua kuna mtu aweza kufanya jambo hivi ili wewe uogope kusema. Sasa ukishaambiwa anayepinga maulidi hampendi mtume, ana do, nikisema sasa haifai hapa, si nitaonekana simpendi mtume? Kwa hivyo utanyamaza kama wewe umshindwa katika vita hivi. Lakini la, haimaanishi hivyo kabisa.